Wachezaji kwenye reli, lakini pia mechi ya Namungo pia ilitutoa kwenye reli, lakini mpira ni kama ulevi. Mashabiki sisi huwa tunatimiza wajibu wetu. Huu ni wajibu ambao tumeutimiza leo. Tulitarajia makubwa kwa maana ya kupata furaha, na mashabiki wengi walitarajia makubwa kwa maana ya kuchukua alama tatu. Hii ni Champion League ambayo tunaangalia kwenye alama. Tumepata draw alama moja kwenye ardhi yetu ya nyumbani, si kitu cha kawaida sasa ambacho kimezoeleka, lakini pia tulishia kupoteza dhidi ya Raja Casablanca. Kwa hiyo leo hatukuridhishwa na performance ya timu. Timu inacheza kawaida mno, yaani timu inacheza kana kambwa wachezaji hawalipwi mishahara. Kwa hiyo timu yani imepoa, iko baridi, ipo kawaida. Yaani Simba haitishi. Yale makali ya Simba yako wapi ambao wana Msimbazi wameyazoea? Hatuongei kwa sababu tunajulikana, ila tumepewa nafasi ya kuongea na vipawa, ndio maana tunazungumza. Kwa hiyo kuna namna viongozi wanabidi wakae. Unajua timu muhimili wake wa kwanza ni viongozi. Mizizi ya timu ni viongozi. Ukiwaona wa mashabiki wanasimama na kushutumu uongozi ama kuulalamikia, maana yao ni kwamba wameenda direct. Timu ikiwa nzuri lazima uwe na uongozi mzuri. Leo hii timu imecheza kawaida kawaida sana. Tunapaswa viongozi wetu wawajibike. Yaani leo hii K MZIWANDA hana jukumu la kumwajibisha Chama, wala K MZIWANDA sina jukumu la kumwajibisha labda Che Malone. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo kitu ambacho kinatakiwa hapa ni viongozi wa take action, waonyeshe wachezaji kwamba hii ni nembo ya Simba, tunawalipa mishahara, tunawapa posho, tunawapa na marupurupu. Kazi yenu ni moja tu. Kazi yenu ni moja, kuitetea nembo ya Simba. Leo hii ukisema kiongozi fulani ajiuzuru, fulani ajiuzuru, haujengi. Sawa sawa. Wao ndio wapo kwenye cabinet. Watu tunatamani kuiona ile Simba yetu ambayo ilikuwa AS Vita. Sio, umenielewa? Tuna haja ya kufanya mabadiliko. Wenyewe wanasema rotation ya wachezaji. Mpira ni mchezo wa wazi sana. Kama wao wamekaa kwenye TV ama walikuja uwanjani leo, hata wao wenyewe watakuwa wanajisikia aibu. Hii ndio Simba ambayo watu wameizoea. Mimi sizungumzii matokeo kwa sababu ni kawaida kwenye mpira, ila tunazungumzia performance ya mpira. Umenielewa? Kwamba unaweza ukapoteza ama unaweza ukatoa draw, lakini umeonyesha, yani kuna kitu fulani kwamba yes, kuna kitu umetamani, lakini kwenye mpira ni kawaida.
Kuna kitu ulikuwa unatamani.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo timu yetu hiyo haijaonyesha nini ambacho kinapaswa kufanya. Wana Simba wana haki ya kutoa maoni yao na wana haki ya kusikilizwa na wana haki katika hayo maoni, baadhi ya maoni ambayo wao viongozi wanapaswa wakae chini wachanganue. Sijui umenielewa? Lipi, yani hawapaswi kupuuzwa. Mpira ni mchezo wa wazi, yani tunaona kuna vitu haviko sawa kwa timu yetu. Wachezaji wamekuwa wazito. Tunaomba timu, yani wakati yupo kocha wa viungo anaitwa yes, toka ondoke yule jamaa, Simba haijawahi kuwa sawa.
Aliondoka.
Toka ondoke yule. Kwenye upande wa fitness ya wachezaji, timu yetu wachezaji hawana fitness, wachezaji wamechoka mno. Sijui umenielewa?
Naiona sasa ikirejesha yale makali kwa sababu mechi inayofuata mpo nje ya Tanzania.
Lazima kwanza tukubali tumekosea. Sasa sisi Wadigo tunasema usinene ukamara. This is the football. Msimu uliopita ambao tulicheza tulifungwa, nafikiri tulianza gani tukafungwa. Yes.
Mkaja mkafungwa tena.
Tukaja tukafungwa tena na Raja. Lakini mwisho wa siku tulienda hatua ya robo.
Kaanza kuchukua alama tatu mbele.
Kama kweli tunahitaji kuirudisha heshima ya Simba, lazima tukubali kufanya mabadiliko. Kama wachezaji hawako sawa kisaikolojia, basi watafutiwe namna ya kuwa sawa kisaikolojia. Mpira ni kazi yao, yani Simba inawalipa wao mishahara. Kwa nini sisi tuteseke? Sisi leo tumekuja uwanjani, wanampa kazi kubwa sana Ahmed. Vibaya mno bro. Anafanya kazi kubwa sana. Sio, umenielewa? Kwa sababu kazi yake yeye ni msemaji, ni kuwaita watu waje uwanjani. Timu inavyokuwa inasuasua, hata watu ile hali ya kuja uwanjani inakatika. Ukitaka kujua imekatika, angalia mechi ya leo. Umenielewa?
Matokeo mambo yanazidi kuwa
Sio utaratibu wa Simba. Umenielewa? Mashabiki wa Simba wako hivyo. Hata wachezaji wame surprise, wamekuja uwanjani vitu viko empty. Hii inaonyesha ni kwa nini mashabiki inafika wakati wanachoka. Kuna sisi wenye mahaba, hata iweje tutakuja tu bro. Hata iweje. No matter what, tutakuja tu uwanjani. Lakini kuna wale ambao sasa hivi ndio maskini ya Mungu, yani wamechoka.
Wao ndio wanapaswa kuirudisha imani ya Simba Sports. Sijui unanielewa? Kwa hiyo cha msingi tunaomba ili uwe na timu bora lazima uwe na utawala bora, kwa maana ya viongozi bora. Ili uwe na timu bora lazima uwe na wachezaji bora wenye kujua majukumu yao. Ili uwe na timu bora ni lazima uwe na kocha bora. Tumepata maskini ya Mungu kocha mwenye viwango. Wasije wakaharibu CV ya huyu kocha. Lazima kocha atafutiwe watu na lazima tukubali kufanya rotation. Umemaliza?
Shukrani sana.
Asante sana.